Ni aina gani ya rais ambayo wewe unataka apatikane kwa miaka 5 ijayo? Awe wa namna gani?
Miaka
Kwa maana nikimaanisha, kwa sababu tumeshakuwa na marais wa tatu sasa, wanne ya, na maisha yetu wa Tanzania bado ni yale yale, vilio vyetu ni vile vile tu.
4 yale yale. Ndio.
Unataka rais ambaye atakayekuja awe wa namna gani?
Kwanza kabisa tunachohitaji kutambua kama Watanzania, na umezungumza jambo, nadhani umegusia jambo ambalo tunaliongea, lakini hatuiweki katika economic terms, hatuizungumzii kiuchumi.
Mm.
Unajua, ukienda kwa mchumi atakwambia kuna kitu kinaitwa opportunity cost, yaani nafasi ulikuwa nayo lakini hukuitumia, kwa hiyo ile nayo ina gharama yake, lakini gharama yake haionekani moja kwa moja.
Mm. Mm.
Hatujawahi hata siku moja sisi Watanzania kusema tulikuwa tuna nafasi hizi katika historia na kiuchumi hatujazitumia. Je, cost yake sisi kwetu wa Tanzania ni kiasi gani?
Mm.
Unavyosema tuna rasilimali, kutotumia vizuri na kuitangaza mlima Kilimanjaro inatucost dola milioni ngapi? Hatujawahi kujiuliza. Sasa tunachohitaji ili kweli kuchange Tanzania, sio kuangalia vyama, sijui chama fulani, sio kuangalia kitu chochote, kuangalia kitu ambacho mi naita transformational leader, yaani mtu ambaye yuko tayari kuangalia na kusema nitaibadili mfumo, yani naing'oa mfumo na usambaratisha, afu naanza upya kujenga.
Mm. Mm. Mm.
Utakapopata mtu ambaye hataki wanasema ku maintain the status quo, yani kuacha vitu kama vilivyo. Sasa bahati mbaya mashati magumu.
Tashikana mashati hapa, akitokea kama huyo watu hapa itakuwa hatari.
Ni kweli, kwa mfano wafanyakazi wengi wa serikali watachukia, watamresist sana mtu kama huyu, lakini wananchi wa kawaida watampa hiyo support, kwa sababu utakapoanza kusema, kwa mfano huyo kiongozi au rais aseme kuanzia leo mfumo wa kupeana posho mwisho, unafikiri watu wangapi ambapo watafurahi ambao wako ndani ya serikali?
Mm, mhm, mhm.
Wengi hawatafurahi, itawaumiza, lakini ni muhimu.
Sawa sawa.
Kwa nini? Inatumika vibaya, ni waste of resources.
Yaani kuna mtu amekaa
Actually,